Wapendwa, Baba Paroko ameshawatambulisha watoto ambao leo hii wataimarishwa kwa sakramenti ya kipaimara. Mnawaona wako hapa mbele 64. Na sasa naomba watoto mketi, naomba mketi. Ndugu zangu wapendwa, tunaposoma katika Agano la Kale tunaona waziwazi kwamba Waisraeli walizungukwa na watu ambao waliamini miungu mingi, na hivyo haikuwa rahisi Mungu huyu tunayemwamini kujidhihirisha kwao katika hali ya utatu. Maana Waisraeli wangeweza kupata picha kwamba Mungu wako watatu kama ilivyo kwa majirani zao walipokuwa wanaamini katika miungu mingine. Na hivyo Kristo alipokuja ndiye aliyetufunulia fumbo hili kwamba Mungu yupo, lakini katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na yeye mwenyewe Kristo katika mafundisho yake alidhihirisha, kwa mfano alivyowaambia wale wafuasi wake, nendeni ulimwenguni mkawafanye watu kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tayari hapo unaona ule utatu, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Halafu pia Kristo kabla hajapaa alisema, nitamwomba Baba awapelekee mfariji. Yaani nitamwomba Baba awapelekee mfariji. Kwa hiyo unaona hapo nafsi tatu zinajidhihirisha. Na hata katika somo la pili Paulo anapomalizia barua yake ya pili kwa Korinto, anaonyesha waziwazi hizi nafsi tatu. Anasema neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo nafsi tatu zinaonekana waziwazi. Hivyo tukisoma katika Agano Jipya tunaona waziwazi kabisa Mungu tunayemwamini ni mmoja, lakini katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Nafsi zote ni sawa, ni Mungu mmoja. Na hili ni fumbo ambalo taka kulielewa kwa ndani lazima uwe Mungu. Kwa hiyo sisi wanadamu ni kama tunapapasa papasa tu kutokana na uwezo wetu ulivyo mdogo. Na kanisa katika mafundisho yake, katika katekisimu, inajaribu kutusaidia akili zetu ambazo zina mipaka, jaribu kuelewa Utatu Mtakatifu. Na wakati mwingine tunasema kwamba Mungu Baba alituumba, Mungu Mwana alitukomboa, na Mungu Roho Mtakatifu ndiye anayetufariji, anayetulinda. Kanisa limeamua kufanya hivyo kutusaidia, lakini haina maana kwamba tunaposema kwamba Mungu Baba ndiye alituumba, kwamba Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu hawakushiriki katika uumbaji. Hapana, wote wameshiriki. Au tunaposema Mungu Mwana alitukomboa, kwamba Mungu Baba, Mungu Roho Mtakatifu hawakushiriki katika sisi kutukomboa. Yaani Baba aseme kwamba mimi niliumba, alafu aseme kwa Mwana, wewe kahangaike kwenda kukomboa watu huko, mimi tayari kazi yangu nishamaliza. Hapana. Na tunaposema Mungu Roho Mtakatifu anatulinda, anatufariji, kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana Huwezi kuwatenganisha kama tunavyotenganisha binadamu A, B, C. Hapana, ni utatu ambao ni Mungu mmoja. Kwa hiyo ni fumbo ambalo kwa kweli ni gumu kidogo kulielewa, lakini tunapapasa papasa tu katika uwezo wetu wa kibinadamu. Na kuna wengine ambao wanajaribu katika kuelezea utatu, wanaweza kachukua umbo kama la pembe tatu, pembe tatu, na huwezi kusema kwamba ni pembe tatu kama zote hazijaungana. Ile umbo huwezi kuliita pembe tatu kama umeachanisha pembe moja kati ya zile tatu. Ni umbo la pembe tatu kwa sababu pembe zote tatu zimeungana. Na wengine wanajaribu kutumia hili kusaidia akili zetu. Haya, wengine wanachukua mfano wa jua. Ukiangalia huko angani unaona jua, na katika lile jua inatoka nini? Inatoka miale. Hii miale ndio inayokuja huku duniani, ndio inatuletea mwanga, na haiwezi kawepo hii miale kama hakuna lile jua ambalo ndio linalotoa hii miale. Na wakati huo huo hii miale ambayo inashuka huku ndani mwake kuna nini? Kuna joto. Kuna joto ambalo tunalolisikia, na huwezi kuwa na hili joto kama hakuna ile miale ambayo imetoka kule, na kama hakuna ile jua pale ambalo limeshusha hii miale. Sasa ni katika jitihada za kufanya nini? Za kutaka kusaidia sisi kufanya nini? Kuelewa Utatu Mtakatifu. Lakini ni fumbo ambalo kwa kweli ni zito, fumbo kubwa kushinda mafumbo yote. Kama nilivyosema, hatuwezi tukaelewa kwa undani, ni mpaka wewe uwe Mungu. Cha maana ni kwamba huyo Mungu tunayemwamini yupo mmoja katika nafsi tatu: Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na hivyo basi kanisa likaweka siku ya kusherehekea ili fumbo la Utatu Mtakatifu. Basi kuhusu Utatu Mtakatifu kwa uchache ni haya. Kuna mengi sana ya kusema kuhusu Utatu Mtakatifu, manake unaweza kufikiri kwamba sasa mtu kwamba nimesema lazima uwe Mungu uweze kuelewa kwa undani. Sasa mengine ni machache tu tunaweza tukaeleza, basi inatosha. Leo hii ndugu zangu wapendwa, vijana wetu, watoto wetu watapata sakramenti ya kipaimara. Hii sakramenti itawaimarisha wawe askari hodari wa Yesu Kristo, askari hodari. Sakramenti hii itakufanya unganike zaidi na kanisa la Kristo, kuwa na muungano ambao una nguvu zaidi na kanisa la Kristo, na unapewa pia jukumu la kwenda kumshuhudia Kristo katika maisha yako. Wakati Kristo alipofufuka na aliwatokea mitume, aliwaambia pokeeni Roho Mtakatifu kama vile Baba alivyonituma mimi, ninyi nami nawatuma. Kwa hiyo watoto ambao leo hii mtaimarishwa, mjue kwamba kuna utume ambao mnapata, kwamba maisha yenu yakamshuhudie Kristo, watu waone kwamba Kristo, Roho wa Bwana iko ndani mwenu, na imani yenu iwe thabiti. Tunasema askari hodari, sio askari ambaye anayumbayumba, hapana, askari ambaye ni hodari. Kwa hiyo uwe hodari katika imani yako. Na watoto msikubali kuyumbishwa yumbishwa. Siku hizi watu wanayumbayumba mara kule mara kule mara kule. Sasa wewe Katika familia yako, kama kuna ambaye anayumba yumba, iwe baba, iwe mama, iwe kaka au iwe dada, kila wakati utasikia mara ameenda kule, Jumapili nimesikia ameenda tena kule, Jumapili nasikia ameenda tena kwa mtu mwingine kule. Yaani hana msimamo, anayumba yumba. Na tena anakutaka labda hata umsindikize twende, anakwambia twende wapi, si sehemu fulani huko. Mwambie kwamba mimi ni askari hodari wa Yesu Kristo, sitaki kuyumba yumba. Mwambie sitaki kuyumba yumba, nabakia na imani yangu ambapo nimezaliwa ndani mwake, imani ya kanisa Katoliki. Mwambie hivyo kabisa, nataka nibakie imara, niwe askari hodari wa Yesu Kristo, sitaki kuyumba yumba. Ukimwambia hivyo, safi kabisa, hapo utakuwa unasema kwamba wewe kweli ni hodari. Kwa hiyo naalikwa kuwa hodari kabisa, askari hodari. Alafu pia wapendwa watoto, baada ya kuimarishwa, msiseme sasa mmefanya nini, mna graduate sasa. Leo hii kwamba mnafanya mahafali. Kwa hiyo kama mtu anapofanya mahafali kwenye shule anaaga ile shule, anaishia zake. Seme sasa leo hii tunafanya mahafali, kwa hiyo kwa heri sasa mambo haya. Kanisani siendi tena, nilikuwa naenda kwa sababu nisipoenda nisingepata kipaimara. Sasa nimeshakipata, siendi tena. Hapana. Mje kanisani na mpokee sakramenti. Na kuna sakramenti nyingi mbili ambazo mara nyingi tunazipokea. Mara nyingi tunazipokea. Ekaristi na sakramenti ya upatanisho. Na huwezi kupata sakramenti ya Ekaristi kama huji kanisani. Haiwezekani. Ukibaki nyumbani huwezi kupata Ekaristi. Ila unapokuja kanisani kwenye ibada ya misa, basi unakomunika. Kwa hiyo muongeze bidii fika kanisani ili mpate kumpokea Kristo kwa Ekaristi. Pia muongeze bidii kusafisha roho zenu kwa kupokea sakramenti ya upatanisho mara kwa mara. Seme nimepata kipaimara, basi hakuna haja tena kwenda kuungama. Ukajikuta miaka 5, 10, 20 ufiki kanisani, wewe kwa padri kuungama. Sasa kama utakaa miaka mingi bila kuungama, utasemaje kwamba wewe ni askari hodari wa Yesu Kristo? Hatuwezi kusema kwamba ni askari hodari, ila huyu ni mdhaifu. Kwa hiyo mjitahidi kabisa kabisa muendelee kupokea sakramenti hizi mbili mara kwa mara, na maisha yenu popote pale ambapo mtakao kuwepo, shuleni, nyumbani, kanisani, basi muonyeshe kwamba kwa kweli ninyi ni watoto wazuri ambao wanampendeza Mungu kwa maisha yao. Maisha yenu yavutie, yawe mazuri. Watu wakiona waone kwamba kweli hawa watoto wanamwogopa Mungu, hawa watoto wanaishi maisha mazuri. Ndicho ambacho tunachotakiwa kufanya, yaani muishi vizuri, tusiishi maisha ambayo ni ya ovyo ovyo, ukawa na kiburi, ukawa mtu ambaye hana heshima, ambaye hana utii kwa wakubwa, hapana, ambaye si mtu wa sala. Jitahidi kabisa kabisa muishi maisha ambayo ni safi mbele za watu na maisha ambayo ni safi mbele ya Mungu. Sasa wapendwa, kwa nafasi hii sasa kujaribu nijiridhishe kwamba kweli mlifanya nini, mlijifunza. Sio kwamba ulikuwa unatoka nyumbani unamwambia mzazi naenda kwenye kipaimara, mafundisho ya kipaimara, katekesi huko, kumbe unaishiria kucheza cheza huko. Au kwamba unafika unapiga zako usingizi wakati wengine wanajifunza. Kwa hiyo nataka nijiridhishe kwanza kabla ninyi kupewa sakramenti hii ya kipaimara. Kwa hivyo nawauliza maswali machache Wasimamizi na wazazi wenu wasikie. Na kabla sijauliza haya maswali, nirudi kwa wazazi na wale wasimamizi kwamba bado wanalo jukumu. Wazazi, nawaombeni, bado mnalo jukumu la kuwaongoza watoto katika maisha yao ya Kikristo. Usiseme amepata kipaimara kwa hiyo usihangaike naye tena. Hapana, endelea kufuatilia maisha yake mpaka pale anapojitegemea. Miaka 18 na kuendelea ndio tunasema kwamba ni umri wa mtu mzima, mtu anajifanyia maamuzi yake. Kwa hiyo wazazi, naomba mwasaidie mpaka pale anapokuwa na umri wa kujiamulia maisha, kujiamulia katika maisha yao. Hata baada ya hapo akishafikisha hata miaka 18 na kuendelea, wakati bado uko naye, bado una haki kabisa ya kumsaidia. Kumsaidia si mwanao. Mtoto hawi mkubwa kwa mzazi, hapana. Kwa hiyo wazazi, naomba muendelee kufuatilia maisha yao. Na kazi ya wasimamizi ni kusaidiana na wazazi katika malezi ya kiroho ya mtoto. Na ndio maana sheria inasema kwamba msimamizi awe tofauti na mzazi. Sababu ingekuwa ni mzazi, sasa hakuna mtu mwingine wa kusaidiana naye. Kwa hiyo msimamizi yupo, asaidiane na nani? Asaidiane na mzazi, asaidiane na wazazi kumsaidia huyu mtoto akue vizuri katika maisha ya Kikristo. Nanyi wasimamizi, nawaombeni sana mtekeleze jukumu lenu. Sio tu kwamba unafika hapa leo hii mwekee mkono wa kulia katika bega lake, na baada ya hapo unasema kwamba nimemaliza kazi. Nimemaliza kazi, na kwamba jina langu linaandikwa si kwenye kitabu, si kitu gani, nimemaliza kazi. Hapana, bado una kazi ya kufuatilia huyo uliyemsimamia. Bila shaka itakuwa ni furaha kwako unaposikia kwamba uliyemsimamia anaendelea vizuri kwa maisha ya Kikristo, inakuwa ni fahari kwako. Lakini ukisikia uliyemsimamia amekuwa dude, amekuwa kitu cha ajabu, kwa kweli wewe mwenyewe utajisikia vibaya, kwa sababu utaona kwamba jukumu lako hukulifanya vizuri. Kwa hiyo wasimamizi, naombeni sana muendelee kuwasaidia hawa watoto ambao mnawasimamia. Ndio jukumu lake, jukumu la msimamizi kusaidia katika malezi ya kiroho. Kwa hiyo jukumu haliishi leo, bado linaendelea. Msimamizi anaweza akawa yule ambaye alikusimamia wakati wa ubatizo. Kama bado anaishi, anaendelea na jukumu lake, hakuna shida. Lakini pia anaweza akawa kwamba yule aliyekusimamia wakati wa ubatizo alishakengeuka au hata kuiacha imani yake au alishaaga dunia, basi anakuwepo msimamizi mwingine, hakuna shida, msimamizi mwingine. Kwa hiyo kama kuna mwingine, basi anaanza jukumu kwako la kukulea akishirikiana na wazazi wako katika makuzi ya kiroho. Kwa hiyo nawaombeni sana wasimamizi, mkumbuke jukumu hilo.